Okay, basi leo tuko na picha mpya kabisa ambayo naamini utaenjoy sana. Na picha yetu ya leo inaanzia katika train station. Hii ni station ya treni. Tunamwona mtu mmoja hapa akiwa anajaribu kuomba kiberiti ili aweze kuwasha sigara. Lakini cha ajabu, huyu mtu anayeombwa kiberiti anampa karatasi. Sio karatasi, kiberiti. Jamaa anamwangalia sana huyu mtu, alafu anasema ukipoteza kumbukumbu wanasema na nafsi inapotea. Kumbukumbu zikipotea na nafsi inapotea. Ndivyo wanavyosema. Oya, ngoja nikwambie kitu kuhusu kumbukumbu. Wakati unakuja hivi nilikuona unavuta sigara. Hiyo ni kumbukumbu nakumbuka. Sasa unajua nasubiria nini hapa? Nasubiria mwanga kutoka juu. Sasa akiwa anaongea, ghafla tunaonyeshwa amebadilika, anayeongea naye amekuwa ni mwanamke. Tutaelewa mbeleni kwa nini imekuwa hivi, lakini huyu dada ameshika tiketi mbili za treni na anapoulizwa kama ana kiberiti anatikisa kichwa kwamba hana. Huyu dada jina lake anaitwa Sujin na yuko hapa anamsubiria mtu waweze kusafiri pamoja. Lakini treni ambayo wameikatia tiketi inafika na kuondoka pasipo huyo mtu kutokea, na hapo anatambua kwamba huyu mtu hawezi kufika. Kwa hiyo anaondoka, lakini ana huzuni sana, ameumia mpaka analia. Anaingia ndani ya sehemu ya kupiga simu ya mkononi na akiwa analia sana anaamua kuziacha tiketi hapa. Huu ni mwanzo wa mashine safi kabisa hii hapa ambayo utaenjoy sana, maana sio muda mrefu utaanza kuelewa nini kinaendelea. Usiwe na haraka, tulia tu, tuli. Basi wakati wa jioni Sujin anaingia supermarket na kununua Coca-Cola. Na kama kawaida unapotoka unailipia pale counter. Basi mhudumu anamwambia ni senti 70 na binti anatoa wallet na kutoa $1, analipia hichi kinywaji. Lakini bado ana mawazo sana. Sujin akili yake haipo hapa. Ana mawazo, mawazo, mawazo. Mhudumu anampa chenji senti 30 na anapomaliza kuzihesabu anachukua mkoba wake anaondoka. Lakini akiwa njiani ndio anashtuka amesahau kinywaji. Kwa hiyo anarudi kuchukua Coca-Cola yake. Na anapofika supermarket anakutana na mtaalamu mlangoni. So unafahamu ile unaenda huku anaenda huku, unaenda huku unaenda huku. Sasa anaiona Coca, anamwangalia mtaalamu usoni kama omba omba hivi, anaangalia kule mezani Coca yake haipo. Kwa hiyo akaamini huyu jamaa ni mwizi. Karibu Achilles Movie Recaps, mimi ni storyteller wako Dennis. Usisahau kulike na pia kusubscribe ili uendelee kupata burudani safi. Na huyu mtaalamu anaifungua Coca ili aweze kunywa, lakini binti anaichukua alafu anakunywa yeye sasa. Na baada ya kumaliza anampatia mtaalamu kichupa, alafu yeye huyo anaondoka zake. Mtaalamu anaishia kutabasamu tu. Anapojaribu kunywa hivi imeisha yote. Alafu binti ndo yule anaishirizia. Haya, mtaalamu akaona haina noma. Fresh tu. Sasa baadaye kidogo Sujin baada ya kupanda usafiri ndio anagundua wallet yake haipo kwenye begi. Kwa hiyo moja kwa moja akarudi supermarket. Na baada ya kufika akapewa wallet na ile Coca-Cola yake. Umeona eh? Kwa hiyo hii ina maana amekunywa soda ya watu, na baada ya kutoka nje yule mtu hamuoni tena. Anabaki kuwa ni mtu mwenye hatia tu moyoni. Haya, baada ya kurudi nyumbani mamake anampokea vizuri tu, lakini mdogo wake anasema si nilikwambia? Mimi nilijua tu. Mamake anamzuia, we tulia na wewe, umeshakula chakula. Dada, baba atakuua. Basi kesho yake asubuhi wanapata chakula cha asubuhi, lakini meza nzima ipo kimya, hakuna anayezungumza chochote. Na baadaye anapofika kazini, macho yote yapo kwake, kila mtu anamwangalia yeye, wanamsema chini chini kwamba ndio yeye umemwona. Sasa iko hivi kwa ufupi, Sujin alimpenda mume wa mtu na wakapanga kutoroka pamoja kupitia treni. Umeona? Kwa hiyo pale mwanzo alikuwa anamsubiria mume wa mtu watoroke, lakini mume wa mtu hakutokea na sasa kila mtu anamwangalia vibaya. Haya basi, kesho yake yupo na baba yake kwenye gari, kuna sehemu anaelekea, lakini akiwa njiani anamuuliza mzee, baba, vipi haunichukii? Nimelichafua jina la familia mpaka umeenda polisi kwa sababu yangu. Nimeenda polisi? Mzee anajifanya kama vile hajui kitu. Mimi na kipaji cha kusahau, kwa hiyo naomba nawe usahau makosa yako yaliyopita, sawa? Na uanze upya.
Haya, hii inamaanisha kwamba mzee hana noma kwa binti yake, ameshamsamehe na ameshasahau. Basi wanafika sehemu walikokuwa wanaelekea, ni sehemu ya ujenzi, kuna jengo linajengwa hapa gorofa. Na mzee anamwambia haitachukua muda, twende wote. Binti anamwambia hapana, we nenda tu, kuna vumbi sana. Sasa mzee anapoingia kwenye jengo, baada ya kupanda juu kabisa, anakuta kuna watu wanabishana. Kuna fundi mmoja anakataa kujenga, na fundi mwenyewe ndio yule mshikaji wa jana usiku. Umeona? Anadai hawawezi kuweka zege leo maana pameloana sana na mvua. Kwa hiyo wasubiri kesho pakauke kwanza ndio waweke zege. Mzee anauliza shida nini? Yaani mzee, simenti imefika lakini huyu kijana anakataa kufanya kazi. Hajui kama kurudisha mifuko ya simenti ni gharama sana. Anataka kutupa hasara nyingine tena. Mtaalamu anasema kama unataka kujenga, jenga mwenyewe. Kama kikibomoka itakuwa ni kesi yako, sitaki lawama na mtu mimi. Alafu huyu anaanza kuondoka. Lakini mzee anamzuia, anamuuliza, unaitwa nani? Hii ni mara 30 unaniuliza, naitwa Choi. Ah, samahani Mr. Choi. Kuna shida gani? Sasa mtaalamu anaanza kuelezea kwamba hizi singboard zimeloana, haziwezi kushikilia zege. Inatakiwa kwanza wasubiri zikauke ndio waweze kuweka zege. Maana kama wasipofanya hivyo, jengo litakuja kuanguka. Kwa hiyo anamuonesha mzee kwa vitendo kabisa, ni anaona kama pameloana. Na mwisho anamwambia mzee ili waweze kujenga kwa ufasaha, inatakiwa wajenge kesho au kesho kutwa. Lakini ufundi mwingine bado ni mbishi, anasema wewe unajua nini kwenye vipimo wewe? Mtaalamu anasema mimi nazungumza kwa uzoefu nilionao, mkijenga leo ili jengo litaanguka. Alafu mdogo mdogo anaondoka zake. Kama anataka ajenge yeye ni kesho au kesho kutwa. Kama anataka kujenga wenyewe leo wajenge, hamna shida. Sasa baada ya kufika chini, binti si anamuona mtaalamu, lakini mtaalamu hajamuona binti. Na binti anamtambua huyu ndio yule jamaa niliyekunywa soda yake jana, si juzi. Na mzee anaporudi anasema kijana na hasira huyu, mbona ana mkali mkali sana. Anamzungumzia mtaalamu. Haya, siku ya leo inapita. Kesho yake kazini, Sujin anakutana na habari mbaya. Kuna project walipewa wafanye na pesa wakapewa na kampuni, lakini fundi aliyompa hii kazi amekimbia na pesa na kazi hajafanya. Kwa hiyo anachanganyikiwa anafanyeje hapa. Na Sujin baada ya kujifikiria anasema ngoja niangalie ninachoweza kufanya, naweza nikapata solution. Lakini moja kwa moja anampigia simu baba yake, anaomba msaada. Ndio solution inakopatikana huku. Na baada ya kumbembeleza mzee, mwisho anakubali. Anasema nimekuagizia mtu lakini kuwa makini, ni mkali sana, ni mkorofi mkorofi. Sasa anajiandaa yeye na mwenzake wanaenda kumpokea huyo mtu, huyo fundi. Lakini lift inapofunguka hivi, hey, mtu aliagizwa bana ni mtaalamu mwenyewe. Sujin anamkumbuka vizuri kabisa. Kwa hiyo anaenda kujificha, mtaalamu asije akamuona usoni, na mtaalamu mwenyewe yuko busy kabisa, ni anaenda kuangalia hiyo project. Sasa baada ya kufika, mtaalamu anasema hii kitu hamna kazi hapa. Hamna kitu alichofanya hapa, ni kubomoa kuanza upya. Wakati wa binti anachungulia, anamwangalia kwa mbali. Mtaalamu anapenda kazi ifanyike vizuri kwa ufasaha, sio kazi za kubumbabumba kama unajenga nyumba ya udongo. Basi binti anaamua kutoka, anaenda kununua zake soda. Anapenda koka huyo, lakini ana mawazo, anafanyeje hapa? Anapojaribu kuichukua soda, anashangaa kuna mkono unaingia. Ni mtaalamu. Leo na yeye kamuwai. Anaichukua soda, anaifungua, anaipiga pale pale. Sujin anabaki anaangalia tu. Leo ni zamu yake. Na baada ya kumaliza kunywa, anambeuria afu anampa kikopo vile vile kama alivyofanya yeye. Alafu mtaalamu anaondoka. Lakini badala ya kuhuzunika, Sujin anafurahi. Na ghafla anaulizwa, unaenda nyumbani kwa miguu? Kugeuka hivi ni mtaalamu. Binti anaanza kujiumauma. Kwa miguu? Amna, nenda na basi, taxi. Mtaalamu anatikisa kichwa tu. Okay, alafu anaelekea mbele. Sasa kuna kibaka mmoja hapa ana pikipiki. Anavizia mkoba wa binti. Anakuja spidi spidi, lakini mtaalamu ameshamuona. Anakwapua mkoba wa Sujin. Binti akiwa na mshtuko, mtaalamu anafungua mlango. Acha kibaka apite nao. Mkoba kule, pikipiki kule, kibaka naye kule. Alafu mtaalamu anashuka, binti anashangaa tu. Anaanza kusogea mwokotee mkoba na binti naye anasogea. Sasa akiwa anaokota hivi, penseli ni nyingi kweli kweli. Mtaalamu anamuuliza, we, hizi waga unauza au? Lakini binti anasema huwa anapoteza poteza sana, kuona bebaga nyingi. Mtaalamu akaona okay, ngoja kwanza nimalizane na huyu mwizi. Sasa mwizi anageuka hivi, anaona kama zombi linakuja, yani kama jini. Acha atoke mbio, lakini miguu yenyewe haifanyi kazi vizuri. Anakimbia ovyo ovyo. Anaenda mguu pande mguu pande. Mtaalamu akaona huyu hamna haja ya kumtandika zaidi, ameshaumia vya kutosha. Kwa hiyo anaamua kumwacha. Haya, baadaye kidogo anamtengenezea binti mkoba wake, maana wakati wanaukwapua Ulikatika. Na baada ya kumrekebishia mkoba ulipokaa sawa, anaenda kwenye gari yake anavunja kioo kilichobakia, maana kilivunjika, kwa hiyo anakimalizia. Na wakati anafanya yote haya, anagundua binti anamwangalia tu, alafu anamuuliza kutengeneza kioo na mlango sitakuwa gharama kubwa sana. Lakini badala ya kumjibu, mtaalamu anashuka alafu anamwambia njoo uingie. Sasa binti anaingia kwenye gari ya fundi, yani kuna makolokolo kibao, kuna mbao, virungu, fyekeo, lakini wanabanana humo humo. Alafu mtaalamu anamwambia ajishikilie kwa kutumia koleo. Haya, safari ndio inaanza kuelekea nyumbani. Ni wakati wa usiku, afu kumbuka gari haina kioo hii. Ni gari ya fundi bana. Gari imekuwa mbovu hatari. Na huku barabarani watu wanawashangaa. Yaani sisi tunatengeneza AC, nyinyi mnapata bure kabisa. Mambo ni mengi kweli kweli. Mtaalamu naye haoni vizuri, upepo unapuliza kwenye macho. Kwa hiyo anachukua miwani anaivaa ili aweze kuona vizuri. Sasa binti anamcheka, huyu mtu vipi? Akaona naye shika hii hapo hiyo. Anampa kile cha wazee wa welding, wazee wa kuchomelea chomelea. Kama unanicheka, nicheke sasa. Haya, tunasema ni mwanzo wa safari ndefu kidogo, kwa hiyo tunaenda taratibu. Basi kesho yake asubuhi binti anajipiga makeup za hatari. Mpaka wenzake wanamuuliza, oya, unaenda kuonana na nani? Unaenda kuonana na rais wa nchi au? Maana sio kawaida yake hii. Lakini leo ni leo, kajilemba mpaka wenzake wameondoka, yeye bado ndo anamalizia malizia. Anajichekicheki, anacheki mzigo nyuma hamna. Lakini sura ipo bana, sura inatosha. Sasa anapofika ofisini anaangaza angaza macho, mwenzake anamuuliza, unamtafuta mtu? Anasema yule nanili yule. Ya jamaa kajua yule bwana leo hajaja bana. Yupo kazini kwake kule kwenye anajenga nyumba kule. Kwa hiyo leo huku haji kabisa huku. Sujini wa watu akaona da, yani nimejilemba hivi afu limtu lenyewe alijakuja huku. Wakati huo mtaalamu yupo kazini, binti anaamua kumfuata huko huko. Anaikuta gari yake imepaki nje, anaanza kuchungulia ndani. Ndani hamna kitu, kuna vifaa vyake tu vya ufundi. Anajaribu kufungua mlango hivi, we mwizi au? Hey, mwizi tena. Mambo gani tena haya? Anaondoka hivi mbele yake mtaalamu yule pale. Hey, kageuka. Yaani yeye mwenyewe haelewi kaja kumuona au kaja kumkimbia. Hey. Sasa akaendelea kumfuatilia mpaka usiku. Kaja na rafiki zake ashawaambia kuna kijana mmoja huyo handsome boy vibaya mno. Hey, ngoja niwaonyeshe leo. Wanachokifanya wanajipitisha mbele ya mshikaji. Yuko na wana wanapata vinywaji. Sasa wenzake wanawaona mabinti wanapita, lakini mtaalamu yeye yuko bize. Binti baada ya kuona amepita afu hajaitwa, anageuka. Alafu anaanza kumfuata mtaalamu. Jamaa anapogeuka ndo anamuona binti. Vipi, unawafahamu hawa? Biashara yako inaendeleaje? Abe, ile ya kuuza penseli. Sasa binti anaanza kujichekesha chekesha, yani ameshakufa ameoza hapo. Anaanza kuongea vitu ambavyo havieleweki. Mimi nilikuwa napita tu, wala nilikuwa napita tu ndio nikakuona. Mtaalamu akaona okay, oya, mbona mnakuwa wazembe? Inabidi muandae viti bana. Wamekuja mabinti afu mnakuwa wazembe, wanasimama simama tu hapo. Sasa baada ya muda kidogo kupita, wenzake wanamwambia tuondoke bana, hujachoka tu kukaa na huyo jamaa hapo. We Sujin. Lakini binti ameganda tu kama sanamu. Wenzake wanaona huyu leo vipi, mbona anatufanyia vitu vya ajabu? Tusepe bana, tuondoke. Lakini kumbe chini ya meza wameshikana mikono bana. Sasa wahenga ndo wanaelewa hizi mambo. Zamani ukishikana mikono kama hivyo, dice, yani feeling ambayo inakuwa iko hapo. Siku hizi mambo ni chapchapu yani. Watu wanawahi sana kukimbilia. Okay. Baada ya vinywaji vya kutosha, baada ya kupiga pombe za kutosha kulewa soju, mtaalamu anampiga busu sasa binti kwa mara ya kwanza kabisa. Na huu ndio ukawa mwanzo wa mahusiano baina ya watu wawili, Mr. Choi na binti Sujin. Wakaanza kutoana out, kutembea, michezo michezo, vitu mbalimbali pamoja. Mahusiano mapya bana ndo hayo yameanza. Kwa hiyo vijana wako na furaha. Safari ya mapenzi ndo wameanzisha pamoja. Na mwisho kabisa wakaanza kuishi wote nyumba moja. Unajua ndo hivyo mahusiano ya watu wazima. Na Sujin akawa anaona vitu mbalimbali kwenye nyumba ya Mr. Choi. Kuna masanamu, kuna picha. Anatamani kujua zaidi kuhusu mpenzi wake mpya. Kuna drawer moja anaikuta hapa, lakini kabla ya kuifungua mtaalamu anamwambia ukifungua hiyo na kufukuza, ina maana vilivyomo ndani havimuhusu binti. Lakini kidogo hivi tena kuna picha anaikuta hapa. Anamuuliza huyu ni nani? Anamwambia ni mzee wangu tu, mwalimu wangu wa ufundi. Yaani hamuelezi kwa undani sana, lakini anaendelea kuuliza maswali. Mtaalamu akaona huyu dawa yake ni kumkeep busy. Sujin akiwa anaendelea kuuliza maswali, akamwambia sogea, anataka kumuonyesha mchezo fulani hivi wa karata. Basi binti anasogea, na kama unavyojua mtaalamu ni Bontown, mtoto wa mjini. Kwa Wanamuonesha ule mchezo wa patapotea. Watu tumeliwa sana pesa hapa yani. Hizi mambo hizi hizo ukalia. Na binti baada ya kukosea anaambia lete hela. Binti anaamua kumpa hewa. Lakini mtaalamu anamwambia nataka pesa bana. Anaamua kumpa busu. Kaona hiyo afadhali, hiyo sio mbaya. Basi mchezo ukaendelea na siku zikaendelea kwenda, siku nenda siku rudi. Kila siku binti anaenda kazini kwa mtaalamu. Yani huyu kashapenda kweli kweli. Lakini kazini wenzake wanamuuliza kama kawaida, si unajua tena kwamba wewe mtoto wa bosi afu tena unatoka na fundi nyumba sijui inakuaje hapo? Wanamwambia tafuta basi mtu kibopa kidogo, mtu wa hadhi yako. Lakini wanasahau mwenzao ana kila kitu. Kitu ambacho alikuwa hana ni furaha, na ndio ameipata sasa kwa mtaalam Choi. Na siku ya leo mtaalam ana mtihani, mambo ya architecture, mambo ya kudesign, kuplani, kuchora, mambo ya majengo majengo hivi, lamani zile za nyumba, vitu kama hivyo. Nadhani hii ni degree kama sio certificate, sijajua. Lakini pamoja na kumwambia binti asisubiri, yuko nje anacheza, anamsubiria husband atoke bana kwenye mtihani. Anapiga mtihani mpaka jua linazama, na anapotoka baadaye yuko hoi, anakutana na sura bibie nje anamsubiri. Anamsogelea, anamwambia unafaa nini hapa? Nilikwambia usinisubirie. Lakini binti ni utani tu, kwani sijui anajari basi mambo ya upendo. Haya sasa, kesho yake akiwa amekaa na mzee wake, anacheka cheka tu, yani furaha unajua imemjaa. Mzee anasema vipi, kuna baba mkwe nini? Amna. Mzee anamcheki tu. Yuna amekwambia? Amna. Yuna hajaniambia kitu. Lakini nimesikia ni fundi ujenzi eh? Hamna baba, mimi natokaje na fundi ujenzi? Kwa hiyo anafanya kazi gani? Ni msanifu. Kweli? Nikutanishe naye basi. Haiwezekani. Haiwezekani. Hamna, nasema namaanisha haiwezekani. Unajua baba anaamua kuanza kudeka. Anataka kuua soili. Lakini mzee ana kazi hapo hapo. Mlete nyumbani bana. Mimi nitagharamia kila kitu. Sawa. Staki. Kwa nini? Staki. Kwa nini? Mtaalamu anakataa kuonana na wazazi. Taarifa imefika lakini inapokelewa na hapana. Mtaalamu anamsogelea, anamwambia bana mimi natoka na wewe. Sasa mambo ya wazazi wako tena yametokea wapi? Lazima muonane ili tufunge ndoa. Sasa kwa nini hautaki? Au haunipendi? Unanipenda bana, sieti. Sasa kazi mpya inapatikana, kazi inakuwa ni moja tu. Binti anamsumbua mtaalamu kila siku. Unanipenda bana sieti? Si unanipenda? Twende kaonane na baba. Mtaalamu anamwambia amka wewe, mimi ni omba omba, wewe ni princess. Babako tajiri vile, mimi nitakuoaje wewe? Wewe unaweza kuishi bila mimi wewe? Kwani tukiishi pamoja tutakufa pamoja? Unazaliwa peke yako utakufa peke yako. Haya maneno binti mpaka anaanza kulia. Mtaalamu anamuona, anasema wewe ni cha kulialia wewe. Unalia nini? Babako amekufa au nchi yako imekufa? Wewe kwa nini unanipenda sana? Unaikumbuka supermarket? Hapana, sikumbuki. Yaani wanakuwa kama watoto wadogo yani. Binti anamlazimisha tu, twende ukamuone baba bana, acha kuzingua. Kila siku ni story moja hiyo hiyo. Kwa nini hutaki kunioa? Kwa nini hutaki kuanzisha familia na mimi? Shida ni nini? Lakini mtaalamu anajifanya yuko busy na chakula. Sasa kuna sanamu binti analitoa, alafu anazila, ana hasira. Na hapo mtaalamu anaamua kumwambia ukweli. Anamwambia mimi siwezi kuwa na mahusiano serious. Sitaki kuwa na mahusiano serious. Kwa nini? Unanitisha. Kwa nini? Sasa mtaalamu anajifikiria kidogo, alafu anamwambia unajiamini sana. Hivi unajua maisha magumu wewe? Kama tukifunga ndoa, unahisi tutakuwa na furaha? Sasa ghafla binti anashtuka, babake amefika. Mbona unashtuka wakati umetualika wewe mwenyewe? Sasa mzee kuangalia hivi, anamuona mtaalamu, anamjua kijana mchokozi mchokozi mkorofi huyu. Hii imeshakuwa noma hii. Binti amealika wazazi bila kumwambia mchizi. Jamaa anataka kuinuka, binti anamzuia. Basi wanakaa chini ili waweze kuyazungumza. Ni mazungumzo mazito baina ya mtu na bosi wake. Basi Sujin baada ya kuona ukimya umezidi, anaamua kuinuka na anaaga kwamba anaelekea msalani. Sasa mzee anabaki na mchizi, wanaangaliana tu. Huku binti hali sio shwari, ana mawazo sana, yani kapenda huyu, kapenda bana. Huku maswali yanaendelea, wazazi wako vipi? Kwani hajakwambia? Huku binti hali inazidi kuwa mbaya. Hivi Hata nyumba ya kuishi unayo kweli? Mtaalamu akaamua aondoke tu. Maswali gani haya? Nimekufuta kazi. Mzee anamfukuza kazi pale pale, huku binti amelowana na mvua hatari. Yaani anatembea kwenye mvua, sijui kuna shida gani hapa. Sasa mtaalamu anainuka, anasema samahani, nisamehe kwa kila kitu, siwezi tena ku... Lakini ghafla kelele zinasikika, na wanapotoka nje wanakuta ni Sujin amezimia. Mtaalamu anamuinua, wakati huo ndo wanafika wazazi. Sasa Choi anatoka mbio mbio, anamwaisha Sujin hospitali. Mzee akaliona hili bana. Mtaalamu anamjali binti yake. Na hospitali dokta akasema kwamba ni mawazo tu, alikuwa na stress za kutosha, lakini baada ya kupata usingizi wa usiku akiamka kesho asubuhi atakuwa sawa. Mtaalamu anasogea kumuona, binti ameshaamka lakini bado anaumwa. Anainuka hivyo hivyo kitandani, anamkumbatia mtaalamu, mpenzi wa moyo wake. Na yote haya mzee anashuhudia. Sasa kifuatacho, mambo ya shamra shamra, mambo ya vurindela, yani inamaanisha ni harusi. Sujin na mtaalam Choi wanafunga ndoa. Pamoja na yote lakini mwisho mzee amekubali. Wanasema kitu cha msingi kwa baba ni mtu anayemjali mwanae bas. Kwa hiyo harusi inafungwa na picha zinapigwa, zinawekwa ukutani, kumbukumbu, kumbukizi, na maisha ya ndoa rasmi yanaanza. Yale mambo ya kuunguza chakula, katoka mbio mbio huyo, chakula kimeungulia. Lakini mtaalam hana noma, anamuuliza umemaliza kuoga? Ndio. Una uhakika? Ndio. Mtaalamu akaona hamna wewe, mimi sikuamini. Kwanza anamkagua. Anataka kuhakikisha kama kweli ameoga, sija akaja hajisugua vizuri, hajatakata. Umejisugua kifuani? Sijui. Kwenye makwapa? Sina uhakika. Haya bana, mambo ya ndoa, ndoa changa. Ndo maisha yao mapya yameanza hivyo rasmi. Mtaalamu wa kutegemea wala binti ya kutegemea, lakini imekuwa. Basi upande wa pili kazini, ujenzi unaendelea kama kawaida. Mtaalamu mzee wa kukosoa tu. Anaambia mmekosea kuweka hizi malumalu, ndio mrudie tena. Turudie wapi tena na wewe bana? Mbona hii imekaa unyama tu, mbona imenyoka? Kweli bana, mbona imenyoka? Inabidi mrudie bana. Hii haijakaa sawa. Ita haijakaa sawa. Mwanangu, hebu njoo angalie vizuri bana. Hamna mtu atakayegundua bana. Oya, hebu njoo muone. Muona pale? Imeona hivyo pinda? Haijapinda bana, pale ni kwenye kona. Alafu pia nafasi. Si unaona? Nafasi zimekuwa kubwa sana. Hapa inabidi mrudie tena. Haya basi, kama kawaida maisha yakaendelea. Yakaanza kufanya kazi, project mbalimbali anazileta mbele ya watu wazito, analeta mawazo yake. Amekuwa baba mkwe wa tajiri, kwa hiyo kidogo kacheo kamepanda na nini vitu kama hivyo. Ameanza kula suti. Huku wife naye anapiga kazi, bibie Sujin, na huku mtaalam naye anapiga kazi, mwendo wa kazi kazi. Na wanapokuwa nyumbani utani kama kawaida. Leo kampiga mabusu ya kutosha bila jamaa kujua alikuwa amelala, kamwachia malipustiki usoni kibao. Anapokuja kushtuka hivi, anamfuata binti, anakuta binti mwenyewe ndo anaondoka kazini. Utani juu ya utani. Sasa baadaye akiwa na rafiki zake anawauliza, jamani, hivi nyinyi waga mnapotea nyumbani kwenu? Yaani unaporudi nyumbani kwako ulishawahi kupotea? Wanamwambia hapana bana, sisi sio kama wewe. Alafu hata hivyo mtu mzima unapoteaje? Lakini Sujin kuna hali ameanza kujisikia ni kama amekuwa msahaurifu fulani hivi. Hata jioni anaporudi nyumbani anarudi akiwa hana uhakika kama hapa ndo nyumbani kwangu au nimepotea. Anajaribisha funguo inakubali. Anapoingia ndani anaangalia mazingira kama yako tofauti, lakini mbali na kusahau kwake, mtaalam pia kuna mabadiliko ameyafanya humu ndani, amejengelea kabati za jiko. Sasa akiwa anashangaa, mtaalam taratibu anasogea na Sujin anasema mbona kama kuna utofauti? Utofauti? Sasa binti anaendelea kushangaa na mtaalam alitaka hii iwe surprise, lakini imeshindwa kuwa surprise kwa sababu binti hana uhakika kama hizi kabati aliziacha hapa asubuhi au hakuziacha. Yaani haelewi kama hichi ni kitu kipya au kilikuwepo afu amesahau. Lakini baada ya muda kidogo ndo anagundua kwamba hiki ni kitu kipya. Umeona? Kwa hiyo hapo ndo anaanza kuonesha furaha. Basi kesho yake anaamua kwenda hospitali kwenda kujicheki, maana anaona kama hayuko sawa. Kwa hiyo anakuja kuzungumza na daktari. Baada ya kuketi, daktari anamuuliza, ulishawahi kupoteza fahamu kwa sababu ya mawazo yaliyokuzidia au kwa sababu ya hisia kali? Ilishawahi kunitokea mara moja, ilikuwa stress. Lakini mbona kama una rekodi? Hamna, usio na wasiwasi, hii itatusaidia baadaye. Wewe nijibu maswali yangu tu. Sasa binti anafunguka kwamba niliwahi kumpenda mume wa mtu lakini hakutokea kwenye station ya treni. Niliumia mpaka nikahisi kufa.
Maana siku chache nyuma kabla ya siku hiyo nilishambuliwa na mke wake. Alikuja akanishika nywele akaanza kunivuta